Karibu katika ofisi za SportPesa.
Nafurahia kuniita hapa.
Na unajisikiaje kuwa kwa mara kwanza kwenye ofisi ya mdhamini wako?
Nasikia poa, yani mmetukaribisha poa. Nawapongezea sana.
Okay. Kumekuwa na somo kuhusu social media pamoja na personal branding kama wachezaji wa Singida United. How do you take that lesson?
Imekuwa poa, imejulisha wachezaji, imewakumbusha kitu wanafaa kufanya, kwa sababu wengi wao wamekuwa hawawezi fanya nini, kujibrand poa, kupata watu wanaofuatilia kwenye Instagram, WhatsApp, popote, lakini at least hii lesson tumekuwa nayo leo imefunza wengi wao, yani wametoka wakijua tu, wamejua yani vile watafanya sasa waweze yani kuwa yani mtu akimgoogle anaweza mpata.
Okay.
Branding yani.
Okay, speaking on your side, how do you maximize your social media channels?
Me, I have many followers. Even on Google, if you just press in my name, you see everything, videos, my pics, everything details which talks about me, utazipata tu pale.
Okay.
Weka tu Google jina yangu.
How many followers do you have on your Instagram, Facebook?
I have almost 600, over than 600. I have Facebook almost 2,000.
And what kind of content do you use to post on your social media channels?
I use Facebook, I use Instagram, but I use YouTube. I post videos everywhere. I do that, then people post.
Okay, maybe what kind of advice do you have for Tanzania players regarding the social media?
You know, if you don't sell yourself first, no one will sell you. So if you are looking for sponsors, you have to sponsor yourself by posting videos, by knowing what you have done, then you show it to others. Yeah, instead of keeping it yourself. You have to show it to others. You can't sell maybe mangoes when you sell them in the house. You have to bring them out. So by doing that, you have to look for a video, then you get someone who can edit it, post it, so that when someone wants you, can find you. Google is everywhere. Even someone who's living in Europe can Google and see.
Okay, thank you. Pleasure.